Sasa alwafa tutaigawa katika mafungu yafuatayo: alwafau maa Allah, walwafau maa rasulillah, walwafau maa nnas, walwafau maa man ahsana ilaika, walwafau maa man qabaltahu khilala rihlatika alumuriya. Hizi ni aina tano za wafaa ambazo namwomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo wa kuzitaja mbele yenu, nanyi mpate uwezo wa kuzisikia, baadaye zifanye kazi katika nyoyo zetu, tukabadilishe society katika majumba yetu. Alwafau maa Allah, kutekeleza ahadi au kutoyasahau mazuri aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal anta wafiyun maa Allah? Je, ndugu yangu Muislamu, umetekeleza uliyomwahidi Mwenyezi Mungu au umelipa mazuri aliyekupa Mwenyezi Mungu? Utajiuliza, Mungu kanipa nini mimi? Na kweli binadamu anajisahau mpaka anauliza, kwani Mungu mie kanipa nini? Unauliza Mungu kakupa nini? Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote mliyokuwa nayo isipokuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undur ila hadha almar wa qul man shaqqa fihi basara dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin muqtadira. Mshairi anasema mtizame yule binadamu, alafu ujiulize ni nani aliyotoa fani na design ya kumtoa macho yake mahala yalipo. Kisha utajiambia dhaka huwa Allah, huyo ni fundi mkubwa Mwenyezi Mungu ambaye neema zake hazihesabiki na hekima zake zimejaa katika macho, katika dunia tunayoishi. Masikio mawili mahala pake, macho mawili mahala pake, mikono mahala pake. Unaonaje mguu mmoja ukawa hapa na mkono mmoja ukawa mahala pa mguu, ikawa miguu iko tofauti, khilafu. Angekuumba hivyo Mungu ingekuwaje? Sikio moja likawa kwenye jicho na jicho moja likawa kwenye sikio, ikawa ndo kiumbe huyo, ndo fani aliyoiumba Mwenyezi Mungu, ana hiari yake. Mdomo akauchukua akauweka katikati ya mapaja yako, ikawa ndo unasemea hapo, ingekuwaje? Lakini kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka mahala pake. Ndio maana akasema mtizameni mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Na sio kuwatizama wanadamu tu, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, mtizameni ngamia ameumbwa vipi, ndani yake kuna hekima. Tumtafute ngamia, hayo kwamba imesemwa tu katika Qur'ani alafu basi tuifanyie kazi aya hii, tutafute hekima gani Mungu anaitaka sisi tuijue iliyokuwa katika mnyama anaitwa ngamia. Utakwenda kuona ngamia anaweza kuhifadhi chakula katika tumbo lake, maji katika tumbo lake kwa muda mrefu, akastahimili njaa. Na mara nyingine humo ndani kwa ndani kukawa kuna store, akiwa na njaa anatoa chakula alichoweka akiba, anakula ndani kwa ndani bila wewe huna habari. Mtizameni ngamia, ni neema za Mwenyezi Mungu. Na hawa wanyama wote Mungu ametuumbia sisi, kidogo kwa kikubwa. Na kuna mambo ya ajabu katika wadudu waliotuumbia Mwenyezi Mungu na akatuzawadia sisi. Miongoni mwa hao wadudu waliotuumbia Mwenyezi Mungu kwamba ni neema kwetu, msikilize Allah anasemaje: wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatadhakkarun. Allah anasema tumemtuma mdudu nyuki, nahla, wa auha rabbuka ila nahl. Tena imekuja kwa uslubi ya muannath, anitakhidhi min aljibali buyuta, kwa sababu yule queen pale ndio shughuli nyingi anazifanya yeye, na kuna wanaishi kwa umoja nyuki. Hakusemwa tu ovyo ovyo. Kama Waislamu ambao waatasimu bihablillahi jamian, wajifunze kutoka kwa nyuki wanavyoishi. Hata wakishambulia wanashambulia wote kwa pamoja, teamwork. Wakifanya kazi wanafanya kazi wote kwa pamoja. Tena wanatoa kutoka katika midomo yao, na pengine sio midomo yao, Kutoka nyuma yao kinywaji, kwa sababu watu hawajajua mpaka leo nyuki anatoa asali kupitia wapi. Allah akasema tu yakhruju min butuniha sharab, wanatoka katika matumbo yake. Je, anatoka kwa nyuma au anatoka katika mdomo wake? Hamna mwenye kujua. Saidna Ali alijua siku moja akasema, binadamu anajifakhirisha vipi wakati vazi lake ghali la hariri min luabi duda, ni madenda ya wadudu. Yani katika kuidharau hii dunia, Saidna Ali anasema wewe unajifakhirisha nguo yako ghali ni denda la wadudu, yani nini? Hariri. Na kinywaji chako bora ambacho ni asali kinatoka nyuma ya mdudu, yani nyuki. Saidna Ali anataka kutuambia kwamba nyuki wanatoa asali kupitia katika duburi zao. Hii ni jitihadati za ulama. Anasema mmoja katika wafuga nyuki alimwekea mzinga wa kioo apate kuona anatoa nyuki vipi, anatoa asali vipi, na kwa upande gani asali anaitoa, na uanzaanza vipi. Akamwekea kioo akawa anamchunguza tu, lakini nyuki alileta tope from nowhere, akagaragaza kioo chote tope, akawa haonekani, ndo akaanza kutoa asali yake. Akakataa kuonekana jinsi gani anavyotoa asali yake. Lakini hawa wadudu Mwenyezi Mungu amewaleta, wanatuhudumia sisi na wanyama. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha difun manafi'u linnas, lakum fiha manafi', mna manufaa, wengine mnachinja, wengine mnapanda, wengine walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Yote ni neema Mungu amekuimbieni nyie. Hizi ni neema Mwenyezi Mungu ametupa. Sasa sisi tumerudisha nini shukrani kwa Mwenyezi Mungu? Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Ndio binadamu hali yake. Baada ya kuumbwa anachukua mfupa ambao umeshaoza, anauvunja vunja, unachukua mchanga, anauliza, Mungu anaweza kunirudisha mfupa huu baada ya miaka mingi kweli? Akarudi akawa binadamu hai. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, mwambie Mwenyezi Mungu alouumba ndo anamrudisha mwanadamu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi mdudu nyuki, wadudu chungu, wadudu wengine wanatutumikia, tukapata ndani yake kinywaji kizuri. Ndio maana Mtume akasema alaikum bishifaaini alquran wal asal, ichukueni dawa aina mbili, dawa ya kwanza Qur'ani, dawa ya pili asali. Ni dawa. Leo ukiuliza Waislamu, katika shelfu yako kuna dawa hii kweli? Jikoni kwako mkeo anapopika ipo asali? Hamna, tumesahau. Na wanachuoni wa tiba wanasema asali ni dawa inayotibu kwa different direction, itijahu almuakis. Maana yake kwamba dawa yote unayopewa, ukiambia hii ya malaria haiwezi kuwa ya typhoid, hii ya kushusha pressure haiwezi kuwa ya kupandisha, inakuwa inakwenda itijahi moja, lakini asali inatibu kwa tijahi zote mbili. Maana yake kwamba ikiwa una pressure imepanda, kula asali itashuka, na ikiwa imeshuka, kula asali itapanda. Dawa hiyo hiyo moja. Kama unaharisha sana, kula asali itafunga. Kama hujapata choo kwa wiki, kula asali utakwenda haja. Different direction. Kwa kinywaji hivi ambao Mungu amekisifu, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas, kuna ponyo kwa watu. Ndio bwana akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, inna batna akhi bihi waja, tumbo la ndugu yangu bihi istitlaq, anaharisha. Mtume akamwambia istihi asal, mnyweshe asali. Akaenda akampa asali. Falam yuzid illa istitlaqa, hakuzidi isipokuwa kuharisha sana. Akamfuata Mtume akamwambia Rasulullah, ma zala bihi waja, bado anaharisha sana kuliko mara ya mwanzo. Mtume akamwambia isqihi asalan thani, mpe tena mara ya pili. Alipopewa mara ya pili akarudi akamwambia Rasulullah, kuliko mara ya pili na ya kwanza anavyoharisha. Mtume akasema sadaqa Allah wa kadhaba batnu akhika isqihi asalan, Mungu amesema kweli, tumbo la nduguyo limesema uongo, mpe asali. Mungu amesema ukweli kwamba hii ni dawa na tumbo la nduguyo ndo halisikii dawa, linasema uongo, mpe asali. Akapewa asali mara ya tatu akapona.
Karudi akasema alhamdu. Kumbe mara ya mwanzo ilikuwa inatoa fudhalati zote, sumumu naqiati zote zilizokuwa katika tumbo, ndo anaharisha, linasafisha. Mara ya pili inasafishwa safishwa bakteria wote. Mara ya tatu nimefunga. Ni dozi hiyo kama anaokupa daktari asubuhi, mchana na jioni. Dozi hii imetoka kwa Tabibu al-Akbar Muhammad ibn Abdullah. Basi ikhwatal iman, huwezi kusema kwamba Mungu mimi hajanipa kitu, utakuwa na kufuru. Na hii ni tabia ya mwanadamu, kathiru nisyani. Tena mwanadamu akipata kheri kwake msiba, akipata shari msiba, hajulikani wakati gani yeye yuko katika raha. Ukimwona ameshiba utaona anagaagaa, tabu jamani, nimevimbiwa, kashiba huyo. Na ukimwona na njaa zaidi ya vile, sasa hajulikani wakati gani anakuwa mzima. Ndio msemaji akasemaje, yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shita fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin kutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu kukiwa na jua anatamani mvua, ikija mvua sema mvua hizi hata hatutoki majumbani. Lakini kukiwa na ukame analani, yani hali zote anazilani, jua halitaki, mvua haitaki. Sasa unataka nini? Fahuwa la yarda bihalin wahid, haridhiki na hali moja mwanadamu. Kutila linsanu ma akfara, iktibas. Ni mwanadamu amelaaniwa, ni ukafiri ulioje, ni kukanusha kulioje alikokuwa nako huyu mwanadamu. Kwa hiyo neema za Mungu unaziona wewe, lakini unasema, unauliza bado, nishukuru nini mie? Mungu kanipa nini? Hakuna kitu alichonipa Mungu mimi. Unasema hivyo. Angalia steji zako. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah anakuambia angalia stage zako, ulitoka mbegu ya uzazi, uko mgongoni mwa baba yako, baba akastarehe na mama, ikachupa mbegu ikaingia katika jidaru rahim, ikataallaq na uterus, imekaa tauran ba'da taur, steji baada ya steji. Ni mbegu ya uzazi, pande la damu, pande la nyama, ikavishwa mifupa, ukawa mwanadamu, ukazaliwa, ukaneemeka. Hiyo sio neema kutoka kwa Mungu? Umeishukuria nini? Siku gani umenyanyua mikono ukasema alhamdulillah? Mja mwema alikuwa anapita na kwenda msikitini, nasema fawajada rajulan muq'adan, akampata mtu ni mlemavu, mashlulu liyadaini warijlaini, amelemaa mikono na miguu. Kisha anaomba anasema, Allahumma ya Rab, ewe Mola wangu nakushukuru, laqad a'taitani lisanan dhakira, ya Rabbi nakushukuru sana. Tena nashukuru kwa kusema maneno gani? Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi, namshukuru Mungu ambaye amenivua akaniweka mbali na matatizo mengi ambayo amewapa viumbe. Jamani, fikiria mtu ni mlemavu, magoti haya anasota, mikono mashlula, ameparalyze, amekaa kitako, anashukuru Mungu, anasema ya Rab, umenipa neema nyingi na umeniweka mbali na mambo mengi ambayo ni ya udhaifu umewapa waja wako, wamekuwa madhaifu, mimi sina. Mja mwema akashtuka, mimi nilikuwa na miguu yangu sijawahi kusema maneno haya, mimi nilikuwa na mikono yangu sijawahi kuyasema haya. Leo huyu anasema maneno haya akapata wapi? Akamuuliza, ya Abdallah, mimma afaka Allah, ewe mja wa Mungu, Mungu kakuweka mbali na kitu gani? Mimi naona balaa zote umekusanyiwa wewe umepewa. Unasema Mungu amekuweka mbali. Hey, kitu gani amekuweka mbali nacho? Akamwambia, ya fulani, laqad a'tani lisanan dhakira, Mungu amenipa ulimi wenye kumtaja mara kwa mara na kumkumbuka, wengi hawana. Wa qalban shakira, Mungu amenipa moyo wenye kumshukuru neema zake alizotupa, wengi hawana. Na pengine huku kukaa kwangu ni kheri yangu. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda ukachukia jambo kumbe lina kheri nawe lile jambo. Na kwa hiyo aatani lisanan dhakira, amenipa ulimi wenye kumkumbuka, wa qalban shakiran, na moyo wenye kushukuru, wa badanan ala albalai sabira, na amenipa mwili ambao unaweza kuvumilia misukosuko na maonjo ambayo Mwenyezi Mungu amenionja nayo, nimeweza kuvumilia. Hii ni kheri kubwa. Ikiwa huyu anashukuru hivi wakati Mungu amempa maonjo kama haya, mimi na wewe wazima tunapaswa tushukuru vipi shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu? Basi tunapaswa kuregesha shukurani kwa Allah na kuwa aufiya. Mwenyezi Mungu anasema kwa wale wenye kutekeleza mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa, piga mstari kilma awfa, waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Allah anasema wale ambao wanakuvoti Muhammad wajue kwamba wanamvoti Mwenyezi Mungu, wanaokusupport wanamsupport Mwenyezi Mungu, wanaokuunga mkono wanamuunga mkono Mwenyezi Mungu. Mkono wa Mungu uko pamoja nao, yani msaada wa Mungu pamoja nao, nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, atakayesahau ihsani za Mungu ajue anajitendea uovu nafsi yake mwenyewe. Waman awfa, na atakayetekeleza bima ahada alaihi Allah, mambo ambayo Mungu amekupa, umeahidi kumwahidi Mwenyezi Mungu na umetekeleza, fasayutihi ajran adhiman, Mungu anaahidi kumpa ujira mkubwa. Ndio maana ukamwona Mtume usiku anasali mpaka Bibi Aisha anamkamata hivi, anauliza umekufa Muhammad, mbona utikisiki? Ana wasiwasi. Mtume akitoa salamu, Aisha anamwambia ya Rasulullah, lima tasna'u hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwa nini unayafanya haya na Mungu amekusamehe dhambi zako zilizopita na zitakazokuja? Mbona unajitesa sasa? Kaa tu upumzike, rijlun ala rijl. Mtume alisemaje? Afala akunu abdan shakura, narudisha shukrani Mungu kwa kunisemea dhambi zangu na kunifungulia mambo yangu. Afala akunu abdan shakura, hii ni moja katika njia ya kurudisha nini? Shukrani. Adamu nisyani aljamil, sitaki kusahau yale mazuri yaliyonitendea Mungu kwa kunisamehe. Sio wote, kila mmoja aliosamehewa dhambi zake kama mimi. Ingekuwa sisi sasa hivi ungesema mimi niachie tu sasa hivi kila kitu kwangu free, kwa sababu Mungu kanisamehe makosa yangu. Mtume anarudisha shukrani kwa aina yake. Wapo watu waliomwahidi Mungu wakatekeleza, na sisi tupo tumemwahidi Mungu lakini hatujatekeleza. Sayyiduna Anas ibn Nadr, vita vya Badri alikuwa hayupo, yuko safarini. Alipokuja akasimuliwa mambo makubwa, anasikitika. Yuko kijana amiri wake wa jihad waliokuwa katika sehemu za kambi, wamepiga kambi. Kijana huyu alikuwa karibuni anaenda kuposa. Amiri akamwambia, tumepata habari kwamba unaenda kuposa, nenda zako kapose, uoe, kambi kwa hapa hapa, thumma ud ilaina, kisha rudi uungane na jeshi, nenda katekeleze sunna. Yule kijana akasema, ya amiri, amiri wangu, raaitu lailata arruya, usiku wa jana nimeota ndoto. Ndoto gani? Nasema raaitu hauraa min huriyati aljanna, nimemuona huraini wa peponi, katika wale wanawake wa peponi, ndani ya ndoto nimemuona. Tena Mwenyezi Mungu ananiambia mpose huyu awe mkeo. Basi mimi kwa uzuri nilouona nasema ma raaitu ajmala minha, sijaona mrembo kama yeye. Kwa nini? Nasema yura mukhu saqaiha min warai lahmiha, naonekana ubongo wa miundi yake nje ya nyama yake. Mwanamke wa peponi kama vile glasi ukitia maziwa, maziwa unayaona kupitia glasini, na mwanamke wa peponi unaona kilichokuwa ndani ya nyama zake kupitia nje ya mwili wake. Nani hamtaki mwanamke huyu? Mwenyezi Mungu kawaita qasiratu tarf, yani hawatizami watu wengine kwa matamanio, wanamtizama mume wao tu. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan.
Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban kaannahunna alyaqutu walmarjan, utadhani ni yakuti na marjani kwa uzuri na urembo waliokuwa nao. Wanawake hawa wa duniani tu, akitoka mrembo akikweli kweli hapa utasikia wengine astaghfirullah, wengine la ilaha illa Allah, wengine masha Allah, wengine fatabarakallah, kila mmoja aya yake. Anasema mmoja alipitiwa na mrembo katika washairi akasema, inna nisa shayatinun khuliqna lana. Mshairi likamtoka neno, kapita mrembo, anasema sio mrembo, lugha ya vijana wa Dar es Salaam, kimepita chuma, tuseme chuma kimepita, kimepita chuma au mchuma, sijui bomba amepita, ndo nani hivyo hivyo tu. Anasema alipopita mshairi akasema, inna nisaa shayatinun khuliqna lana, anasema hakika wanawake ni mashetani tumeumbiwa sisi wanaume. Anasema huyu mshairi, sio mimi, mshairi anasema wa a'udhu billahi min sharri shayatina, anasema na mimi namwomba Mungu aniweke mbali na shari za mashetani. Maanake ashamchukua yule mwanamke, uzuri wake, kila kitu, fitna zake, ameshaondoka naye, anamtizama tu huyo huyo. Ndio maana wazee wengine wanasema twende tukaosheoshe macho, tukasafishe macho kwa kutizama wanawake, na bado ni wazee, hawaoni haya kusema maneno haya. Anasema inna nisaa shayatinun khuliqna lana a'udhu billahi min sharri shayatin, namwomba Mungu aniepushe na shari za mashetani. Yule mwanamke akasikia kauli ile, akarudi nyuma, akamwambia bali nisau rayahinun khuliqna lakum, wanawake sio mashetani, wanawake ni merehani. Unajua kuna mtu unaitwa mrehani, unanukia. Mwanamke kamjibu akamwambia sisi sio mashetani, annisau rayahinun khuliqna lakum, nisa ni merehani imeumbwa kwa ajili yenu nyewe wanaume. Wa kullukum yashtahi shumma rayahina, na nyote mnatamani kuubusu mrehani. Muongo unasema sisi mashetani, sisi merehani, na kila mmoja katika nyinyi anatamani angalau aubusu mrehani. Ndio wanawake walivyo, fitnatun nisa. Fitna ya wanawake ndio ilipelekea kukata kichwa Sayyidina Yahya ibn Zakaria, mmoja katika wanawake mrembo, mwanamume anamtaka, anamwambia mimi ukinitaka mahari yangu ni mepesi sana. Kitu gani? Antaktula nabiya Allahi Zakaria wabnahu Yahya, nenda kaowe mtu na babake. Kenda akakata kichwa, akamkata na msumeno kwa sababu tu apate kukubaliwa na mwanamke. Ndio shari zenyewe hizo. Basi anasema raaitu lailata albariha, usiku umepita nimeota hurul aini, Mungu amenionyesha, kanambia mpose huyu awe mke wako. Basi anasema wallahi ma raaitu ajmala minha jamalan wa bahaan wa husna, uzuri wa hali ya juu sijawahi kuona. Wallahi sirudi wala sina haja tena kwenda kuposa huko. Laalla Allah yarzuquni shahada, namwomba Mungu anipe shahada nife vitani akaniozeshe huyo hurul aini tena, nataka yule yule nilomuota katika usingizi huku tena. Basi mie akakataa kurudi kule. Wenzetu walikuwa hivyo, ikhwatal iman.